Kopi au neno virus kupitia mashine hiyo na virus wasisome. Na kama virus hawasomi, kwa nini mtu aendelee kuwa mtumwa wa T.R.Msigwa na aendelee kuwa mtumwa wa dawa kwa kumeza siku zote? Ndipo tulipoamua kuwakabidhi wenye mamlaka husika kuwa jamani, inawezekana, fungukeni, si lazima mtu ale dawa kila siku. Najua sio kila ukweli unasemwa, najua vizuri sana, wala usipati tabu juu ya hilo. Najua kuna ukweli ukisema unakuwa hatarini na kuna ukweli ukisema unaongokewa, lakini mimi nimechagua ukweli ili uongokewe. Ukiishi kwenye ukweli unakuwa huru, ukiishi kwenye uongo utafikia mwisho tu, kwa sababu uongo una mwisho, ukweli hauna mwisho. Nilichokiona, na hii naweza nikamuuliza yoyote, hata awe na miliki nyuklia, nitamuuliza elimu ya HIV kwa wahusika ni ndogo kuliko maelezo, na wale tuliowaamini walioenda shule kuliko watu wengine, uelewa wao kwa mtazamo wangu, hata nikikutana nao siwezi kwenda na kitabu chochote kile, kwa sababu naamini uwezo wao ni hafifu mno. Na sio lugha mbaya. Kuna watu wengine wananiambia Msigwa, lugha yako kali, watakuua, sio watafanya nini. Hapana, nitawaambia hivyo kama nilivyowaambia nilipokutana nao. Afrika lazima iwe huru, lakini lazima tujifunze namna gani tunaweza kukabiliana na changamoto zetu, na wale walioweza tusiwapige vita, tuwaunge mkono ili waweze kulisaidia taifa. Haiwezi ikawa ugonjwa unaingia nchini, unamaliza nguvu kazi ya taifa kwa kipindi kirefu, alafu anatokea mtu mwenye kuonesha harakati zake, jitihada zake na kile alichokifanya, wewe unaanza kujipanga kumpiga vita. Nilisikia watu wanasema twende tukanunue figo kwa T.R.Msigwa. Yaani wanatengeneza vitu vya kumkwamisha T.R.Msigwa ni kwa sababu wanaona ukomavu wake, uelewa wake ni mpana zaidi. Tunamkwamishaje T.R.Msigwa? Mimi ninavyoona kwa mtazamo wangu, ni bora upate HIV, unaweza ukala ARV au ukala 4A9 kuliko kufikiria namna gani unamsakama Msigwa. Ni hatari zaidi ya maisha yako na familia yako. Unaweza ukajaribu, lakini jiulize tu, Msigwa anajuaje ukifanya leo, yeye Magomeni kaishapata taarifa? Ukilijua hilo utakuwa mwangalifu na makini sana. Lakini inawezekana ukafikiri kama kuweka kidole kwenye jicho la simba ni kazi rahisi hivyo unavyofikiria. Inawezekana ukafikiri hivyo, lakini sio rahisi hivyo hata kidogo. Ndugu yangu mmoja aliwahi kuniambia, ananiambia T.R.Msigwa hata swala kuna wakati anafikia umri mkubwa, kwa maana amezeeka kwenye kundi la simba na haliwi na yoyote na simba yoyote. Kwa lazima mlijue hilo.